Mi nilikuwa nakaa na auntie yangu, but that time nilikuwa kitu 10 years.
Mhm.
Sasa huyo auntie bwanake yani huyo auntie alikuwa anaenda kazi,
Anti ni dadake mamako madada baba?
dada yake mama.
Okay.
Sasa mzee si anabaki pale nyumbani, ni hao watu wa biashara, alafu tena alikuwa mvivu.
Eh. Mhm.
Sasa auntie alikuwa amejifungua na hawezi kaa na mtoto ile, mi pia naenda shule.
Mm. Okay.
Sasa kitu kama weekend tukiwa pale, yani alikuwa anafanyia yule mtoto maajabu, anasema si mtoto wake aki.
Mhm. Mhm.
Akaanza kunyonyesha mtoto, akilia anamnyonyesha sehemu zake za siri, imagine.
Ay, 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 ay.
Anamwambia mtoto anyonye.
Ew.
Sasa mimi nikiambia auntie anasema huyo bwana anamwambia ni akili ya mtoto tu, hawezi fanya kitu kama hicho.
Oh dear.
Mpaka mtoto akaoza kifua, ikawa sasa ni kesi ingine na ikawa too late.
Oh. Oi.
Hiyo kitu iliniakili sana, hata yani ilini affect sana.
Huyu mtoto alikuwa ni nani, Gladys?
Mtoto alikuwa yani ni wake, amezaa na huyo auntie, lakini yeye mwanamume yani anasema si wake, kama huyo auntie vile anaenda kazi, mimba si yake.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Sasa ndio baadaye ikajajulikana hata alikimbia hakuonekana.
Alipotea eh? Ew.
Imagine.